Je, unazo nguvu za rohoni wewe? Bwana asifiwe. Unazo nguvu za rohoni? Jamani, mnajua kipimo cha mtu mwenye nguvu? Mnajua anaweza kubeba vitu vizito, sawa? Anaweza kufanya vitu vikubwa sababu anazo nguvu, sawa? Bwana asifiwe. Tukichukua mtu mwenye nguvu hapa tukasema hebu tusaidie nini, lidude gani zito, huwa tunakuwa na lispika kama lile. Tukichukua lile pale tayari tunaweza kupishanisha nguvu. Kuna mmoja tunaweka mgongoni hapa, anaenda nalo tu vizuri. Kuna mwingine tukiweka anashuka nalo mpaka chini, tunamvunja na kumvunja, hana nguvu. Umeelewa? Katika ulimwengu wa roho yako mazingira tunapita, yako majira tunapitia, iko misimu tunapitia. Kipimo cha kwamba wewe ni kijana, tunaangalia una survive vipi katika ule msimu. Bwana asifiwe. Msimu wa kukosa mavazi, msimu wa kukosa chakula, msimu wa kudharauliwa, msimu wa kusema vibaya, unasemaje? Yesu asifiwe. Tunapima nguvu zako wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa majaribu. Tunaangalia nguvu zako, unasimama. Watu wote wanasema sidhani kama huyu kaka atainuka tena, sidhani. Huo msimu anaopitia. Baada ya pale unasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu wakamfuata yule mke wake, akamwambia hata sasa nashikamana na huyu Mungu, usaliti. Yesu asifiwe. Kipimo ambacho utachelewa kuolewa hautamwacha Yesu. Kipimo ambacho utachelewa kuoa hautaondoka. Vijana wa kiume wana tabia mbaya, wanaendaga tu wanajichagulia kwa sababu wao ni wachaguzi. Afadhali dada anasema namngoja Bwana. Wao wakiona umri umeenda hawamngojagi Bwana. Anasema we utangoja ngoja mpaka lini? Naona akili za kuambiwa changanya na zako. Waje unaangalia. Waje unaangalia. Kwanza yake wanakuwa wanacheza step hapa. Sasa nini nini nini? Anasema vipi yule pale? Akili. Sio? Akitoka hapo anakuwa serious. Ameona kwa macho, anaenda anakuwa serious. Kwa kwenye maombi. Siku tatu. Kwa kweli hupaswi kumkatalia Bwana. Harabo shekera kata ikaanza bahura. Yesu mtukufu hapa. Na watu wamekesha. Usanii mtupu, hana lolote hapa, hana chochote, ni maigizo tu hayo jamani. Yaani mpaka Mungu anasema, Mungu anaambia malaika njoo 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 Mikaeli, ona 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 anafanya. Kwa hiyo nyinyi kuna vituko nyinyi. Yaani hapa nakwambia huko mbinguni kuna vituko nyinyi hamjaona. Sawa. Yaani kuna siku Mungu anakasirika baadaye anacheka anasema aisee nina watoto pasi kichwa. Yaani wanauzi afu baadaye wanachekesha. Sawa. Angalia sasa ndio cha kunifanyia vipi? Anasema aisee na watoto. Yesu anasema acha nitoweke semina kwanza baba usiangalie. Semina. Sio. Bwana asifiwe. Nimewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu. Na nafundisha kitu gani? Daraja la pili, aina ya pili ya watu kanisani wanazo nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Aise, tukisema Yesu, wamemshika Yesu, aangalii kushoto wala kulia, hapepesi macho, yanachojua Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ameamua kutoka ndani. Alipofika akabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe. Baba atapinga, mtoto arudi nyuma. Mama atatembea mate, anasema kuanzia leo sijawahi kuzaa kinyago kama wewe. Mtoto anainuka anasema kama mimi ni kinyago ni kwa ajili ya Bwana. Haondoki anasema sasa mchungaji, wamesema mimi ni kinyago, sasa nimeona tu niwasikilize kwanza. Hauna nguvu wewe, bado ni mtoto mchanga. Wachanga tupungiane mikono. Ampo. Wameanza kunikana sasa hivi. Baba, sisi hapo wote ni watu wazima sisi. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Nimewaandikia vijana kwa sababu Sasa angalia, hili ni kundi la pili la watu, hatujafika la tatu bado. Haleluya, watu wa Mungu. Mnazo nguvu, unaweza ukastahimili majaribu. Mitume wa Yesu, nakumbuka walivyokufa wale watu. Yaani unajaribu kuimagine, anachukuliwa mtu, anachemshwa kwenye mafuta, anachemshwa haungui. Alafu anachukuliwa anaenda kutupwa kisiwani Patmo. Akiwa Patmo kule kuna nyoka kule, kuna wanyama wakali. Alafu anaandika anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Wanaingiaga rohoni kwenye mateso. Wanaingiaga. Wewe ukiwa kwenye mateso wewe unazamapo rohoni. Unafunika macho. Wanafanyaje? Kwenye mateso utasikia Bwana ulikuwa wapi? Yesu usiponitoa mimi na wewe tusijuane tena. Na anajifanya yuko sita sasa, amekasirika. Yesu nakwambia kweli, yaani usiponivusha tusijuane. Yesu asipojuana na wewe mmoja, anajuana na watu wengine mmoja. Ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akiwa katikati ya mateso, Biblia inasema nikiwa katika roho siku ya Bwana, nikatazama nikaona mbingu zimefunuka, nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, mbingu na nchi zikakimbia uso wake. I say, huyu jamaa anayeona huyu ametoka kuchemshwa kwenye pipa la mafuta, yuko kisiwani. Wale watu wakakuta anaandika kitabu cha Ufunuo, wakakata mkono wakaondoka nao. Alafu aliporudi siku nyingine tukakuta ameshakufa tayari, wanakuta ana mkono kama kawaida anaendelea kuandika. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jamani, watu wa Mungu nawafundisha hapa, ziko standards za kiroho. Yaani watu wako rohoni, ukiwatazama hivi unaweza ukahisi ni wanyonge, wakipita kwenye shida wanaonyesha nguvu zao, wakati wa majaribu wanaonyesha uimara wao. Nataka vijana kama wazaliwe kwenye kanisa. Nataka mabinti kama hao. Yaani unaweza ukamkanyaga hivi, ukamtukana na matusi, anaondoka kama hakusikia haki. Unaweza ukamtema mate asikujibu lolote. Mbwa wewe, harudishi chochote. Anaondoka kimya kimya. Atakudharau, atakudharau. Leo ni siku ya pili anafanya yeye, hajibu chochote. Lakini anayozaa, anao wakati akiingia kwenye maombi, akianza kunena kwa lugha, huyu aliyedharau afiki kesho. Tunapo mahali pa kupiga vita, tunapo mahali pa kusemelea, kuna mahali watu tunakwenda kushtakia. Umeelewa? Tuna mahali huwa tunakwenda tunasema, tulivyoonewa vyatosha. Yesu asifiwe. Nimewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Sawa? Uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje juu yako kwa wingi. Ndio maana tukimaliza hapa tunafanya maombi. Lengo lake hiki ninachokifundisha kiwe halisi kwenye maisha yako. Sitaki tu nimalize kukufundisha hapa nakwambia haya, tushukuru Mungu twende na amani ya Bwana Yesu. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Nataka nikutoe kiwango cha chini kwende kiwango cha juu. Kutoka utukufu hata utukufu, heshima hata heshima, viwango hata viwango. Asifiwe. Nimeandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yenu. Umeona ile kundi la pili bado wana neno hawa watu. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Wakolosai sura 3 mstari 16.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Ndiyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
katika hekima yote,
katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo, Ndiyo.
na nyimbo na tenzi na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndiyo. Zaburi 119 mstari wa 9 wa 10 na 11. Zaburi 119 mstari wa 8 au mstari wa 9 wa 10 na 11.
Zaburi ya 119
Mstari wa 9 wa 10 na 11.
Biblia inasema,
Ndiyo.
jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Jinsi gani kijana awe mtakatifu?
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
Usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Ndiyo.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Mstari wa 11 sasa. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Soma 105. Hapa 119 mstari wa 105.
119 mstari wa 105 unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yenu. Maana angalia, tunalo kundi katika ulimwengu wa roho, tunalo kundi katika kanisa, watu wamejaza neno ndani yao. Watu wana neno wewe. Sawa? Watu wanalo neno lipo, alafu neno sio maandishi. Neno ni mtu anaitwa Yesu. Neno amekaa kwa wingi ndani ya mioyo ya watu. Yesu anaishi ndani ya watu. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ni kwa namna gani Yesu anaingia ndani yako? Anakaaje ndani yako? Vile ambavyo unakula neno kila siku, unakula neno. Kila siku unachukua Biblia unasoma. Unaelewa? Unasoma Biblia kila siku. Sio kila wiki, kila siku. Yesu asifiwe. Unasoma Biblia kana kwamba pana mtihani. Kana kwamba unasoma chuo cha Biblia, hausomi chuo cha Biblia, hapana mtihani, lakini umejua hili ni neno. Nikilipata hili ndani, Biblia inasema hivi, sitatenda dhambi. Nikilipata, Biblia inasema ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake nitakuwa nikiinua hivi inamulika hapo napoenda kukanyaga sio sehemu sahihi, unaenda kuchukulia sio mtu sahihi, hayo maombi unayoingia sio sehemu salama, huyo rafiki unaanzisha leo shirika sio mtu sahihi. Neno, neno, neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I say, ni maombi yangu kila iitwapo leo Yesu Kristo ainue watu kanisani kwetu waliojaa neno, watu ambao wamejaza neno. Yani ukifungua kule ndani neno limejaa. Bwana asifiwe. Kuna siku naamka nasoma sura 10, nasoma sura 15. Umeelewa? Utu tu vitabu tudogo tudogo kwenye Biblia tunasoma tote, sio siku moja, masaa matatu nilishasoma, nimerudia, nimesoma, nimerudia, nimesoma mara tatu mara nne. Sio? Unapata shida, unashindwa kusoma Yuda. Mchungaji, yani niko Yuda sasa hivi, siku ya kwanza, siku ya pili niko Yuda sasa. Yuda ina sura moja, unasoma siku zote, mistari 22, siku 23. Yesu asifiwe. Wewe una neno, wewe ni kijana wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeamka juzi, nilikuwa nasoma Zaburi, nikamaliza Zaburi, kinafuata Zaburi nini? Mithali, nikasoma Mithali nikamaliza, inafuata Mhubiri, nikasoma Mhubiri sura 10, bado moja, bado mbili, zina sura 12, nikamalizia. Nikamaliza Mhubiri. Kuna wimbo ulio bora una sura 8. Nikamaliza wimbo ulio bora. Nikasema nihamie Isaya. Sio siku mbili, jana tu, jana. Unasoma neno. Biblia inasema hivi, neno la Kristo liko kwa wingi ndani yao. Yaani hili kundi hili wamejaa neno. Kwa tukisema vijana kanisani kwetu tunaweza kukutana na bibi mmoja ana neno, tunamleta kwenye idara ya vijana. Utasikia sasa mchungaji ndo nini kutuletea mama? Biblia inasema vijana wana neno kwa wingi. Halafu wewe kijana mdogo kama Frenki tunakupeleka idara ya watoto. Sasa hili kanisa haliwezi kuwa kanisa. Utaratibu gani? Utaratibu gani? Watu wazima tunapelekwa kwa watoto, watoto wanapelekwa kwa watu wazima. Ndio nini sasa? Wewe bado ni mtoto. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema neno la Kristo liko kwa wingi ndani yao, na anasema hivi neno la Kristo na likae kwa wingi ndani, Wakolosai 3. Alafu jinsi gani kijana atakuwa mtakatifu? Ni kwa kutii akilifuata neno.
Moyoni mwake amejaza neno. Anachoongea ni neno, haongei mazingira. Unajua kuna watu wanaongea mazingira. Sisi hapa nyumbani kwetu hajawahi kusoma mtu, nyumbani kwetu hajawahi kuolewa mtu, nyumbani kwetu hajawahi kufanikiwa mtu. Unaongea mazingira wewe. Kipimo cha kwamba watu wana neno, tutasikiliza kinachotoka vinywani mwao. Waliojaa neno, Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Watu wakijaza neno, kinachotoka, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho majani mabichi ananilaza. Hilo ndo limejaa ndani wewe. Bwana asifiwe. Kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Anapitia msimu mgumu, lakini kinachoflow kutoka kule ni neno, ni neno, ni neno. Sasa ukijaza shida kule, litatoka shida. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, unafikiri mtu kama anaumwa amelazwa hospitali ndo atapata nguvu ya kukiri uponyaji? Umelazwa kabisa, umezimia, unazinduka, unasema sitakufa, nitaishi. Huwezi. Unaweza kukiri uzima kama ulijaza uzima kabla hujaugua. Bwana asifiwe. Yaani leo ukilijaza neno, una afya yako, ni mwanafunzi, kabla hujaenda shule unasoma Biblia, kabla hujafungua biashara yako unasoma Biblia, alafu ukitaka biashara yako istawi unaanza na Bwana, unamaliza na Bwana. Jamani, siku moja nikaenda kule mjini nikakuta saa 2 asubuhi yule baba kafungua duka, sawa? Kafungua duka saa 2 asubuhi. Amepiga magoti, kawasha moto vizuri, unawaka, unatoa moshi. Saa 2 watu wote tunamuona hivi. Amepiga magoti mlangoni mwa duka pale. Sio kama amejifungia kule. Kila kitu kiko wazi. Baada ya muda akatoka. Ndo anaanza kuuza. Sisi tunafanyaje? Tunafungua duka hata uombe. Sio? Bwana asifiwe. Unaenda shule hata uombi. Unaamka tu unaondoka unaenda shule. Unaamka tu, yaani watu wanaamka tu wanakurupuka, wanavaa soksi baba. Amechelewa shule. Wewe utavamiwa na majini huko shuleni wewe. Ndio maana unakuta umeokoka. Dakika 2 tu unaenda chooni kichwa kinaanza kugonga. Kimeanzaje? Unaamka hauombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Kristo liko kwa wingi ndani yao. Kipengele cha tatu anasema nao wamemshinda yule mwovu. Vijana wanamshinda shetani. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Vijana wanashinda tamaa. Vijana wanashinda mawazo mabaya. Vijana wanashinda kuangalia picha za ajabu mitandaoni. Wanashinda na zaidi ya kushinda. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuwa kijana unakaa Facebook muda wote. Unasogeza tu simu hivi. Utauombe usome neno huko busy tu. Dunia imeharibika. Haya mambo mchungaji Makunja inabidi ayakazie sana kuyafundisha. Wewe ndio umeharibika. Unaelewa? Yaani hivi unafikiri mwenye matatizo pale nani? Wale kule au wewe? Kwa sababu kwenye kizazi chetu ukienda huko mitandaoni mpaka baadaye unasema hivi dada naye ana wakaka. Hivi dada hivi amezaliwa peke yake. Yaani mpaka unawaza labda huyu alidondoka tu sijui kutoka alikotoka akatumbukia duniani. Alafu wakati anadondoshwa ule mshipa wa aibu ulikata. Kwa sababu unakuta tu amepiga picha. Na nguo tu za ndani. Yaani ana nguo za ndani tu. Anayempiga picha ni mkaka. Alafu anatupa huko, ana baba, ana mama, ana wadogo zake. Alafu jioni anarudi nyumbani kwao, wanakaa wote sebuleni na baba yake. Ameshasambaza picha za ajabu mitandaoni. Kizazi tulicho nacho. Bwana asifiwe. Dunia tunayoishi, Biblia inasema tukiwa vijana tunamshinda yule mwovu. Hautatoka mtu umeokoka na unaenda kwenye mashindano ya mamisi. Maumbo yote yako wazi, wapi na wapi? Nani kakufundisha hivi? Bwana asifiwe. Alafu ukitoka hapo unasema baba yangu wa kiroho ni mchungaji Makunja. Toka hapo usimtaje tena hiyo.
Kutiana aibu ya nini? Tunataka kuaibishana huko mtaani mpaka na watu waanze kutafuta Makunja ndo nani? Hawa wapi? Tu tunatajana kwa sifa nzuri. Ukifufua mfuko unasema hapo na mimi. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Msistaajabu haya mambo huwa anatufundisha baba yetu akiwa anaitwa Makunja. Safi kabisa. Sasa kisha unaanza kujipiga picha za ajabu, alafu unasema tunaye baba mzuri anaitwa wewe ndio mzuri na wafundisha mabaya. Hamna wewe, usitudanganye wenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Nani imemshinda yule mwovu? Vijana ni washindi na zaidi ya washindi. Yaani ukikaa na vijana katika ulimwengu wa roho, these people are conquerors and they are more than conquerors. Ni washindi na zaidi ya washindi. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Yaani Bwana Yesu Kristo akiinua vijana wa HHS kwa heshima, dunia itatuona. Sawa? Wote watakuwa wanavaa vibaya, alafu sisi tunavaa vizuri. Wanasema sijui hawa ni wa wapi, hawa ni wa HHS. Ah, ndio maana. Wao wanavaa madera tu. Sawa. Haina shida. Haina shida. Unajua siku hizi ukivaa vibaya ndio wakaka wanakwambia, umependeza. Ukivaa vibaya, ukivaa vizuri umechukiza kama bibi. Sawa. Wanaosifiwa ni wale wanaofanya vitu vya ajabu. Nyinyi hamjaangalia vizuri. Sawa. Siku moja zamani nilikuwa Facebook zamani. Sawa. Mtu mmoja akapiga picha ajabu, alafu mwinjilisti mmoja amecomment pendeza sana. Mwinjilisti. Sawa. Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, vijana ni washindi. Kwa liko kundi kanisani likitokea kwenye ufalme wa giza, shetani anajua hawa hapa washindi wamekuja, hawa hapa vijana wametokea. Yaani wakija wakafanya mkesha hapa Iwimbi, vijana wamekuja kufanya mkesha. Wewe watu wamejaa Roho Mtakatifu, tukisema tuombe wanalala usingizi. Hamna bwana, tusidanganyane. Roho gani? Vijana eti wamejaa roho, wanaanza maombi. Baba, katika jina la Yesu napiga na haribu karaboshike rakataboshike. Hawa ni vijana. Ni vijana hawa. Tukisema mkesha wanachukua na mablanketi na magodoro. Ni vijana hawa. Hakuna vijana hapo. Vijana tukisema tuombe, rika rabosaka anatembea kanisa zima, anazunguka huko ribabosaka rababosaka, ananena kwa lugha, anatabiri. Tukimaliza mkesha kesho asubuhi vitu vimeharibika hivi. Yesu asifiwe. Tukiondoka hapa kesho, wachawi wanasema walikuja vijana wa HHS walikuwa na mkesha pale. Sasa tunamaliza mkesha, ndo kwanza unarudi unaenda kuugua huko Inyala. Eti walinipiga kichomi. Wewe, mchungaji, tulipomaliza ule mkesha, yani huko mwana we. Siku nyingine naambia msije. Msije kwa mnakuja kutusumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Wanazo nguvu, wamemshinda shetani. Sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi. Wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Ukitokea hivi mapepo yanakimbia. Ukitokea ajali inaondoka, magonjwa yanaondoka, vifo vinaondoka. Bwana asifiwe. Nani atasimama kwa sababu hii? Nani atasimama kwa nafasi hii? Nani? Kwa sababu kesho tu utakuwa mchungaji wa kanisa letu. Usipojielewa utaenda kututia aibu, hata kukaba huko siku moja umekuwa mchungaji. Baba huku yanakaba mchana mchana. Unaripoti. Baba, yani machawi ya huku baba yana kiburi, yana jeuri kwani. Kwani amefanya nini mwanangu? Yaani mchana mchana yanakaba. Sasa mwanangu wewe hujakaba hapo, hujakaba hapo hata moja. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wala siku huwa naambia watumishi wa Mungu, nasema hivi, popote ambapo ninaenda kuanzisha kanisa lazima lisimame kwa jina la Yesu. Usije kuniambia pana wachawi wengi, pana majini mengi, kuna nini nyingi, ndio maana Bwana amenileta hapo. Bwana asifiwe.
Eti mmeturogea mpendwa mwenzetu, kaenda kusoma si wapi shule gani nini, mtakuja si mtakuja si mtaenda. Amefika huko kaanguka, bali alienda chooni kadondokea chooni. Sure. Is it serious? Yaani iko sawa, waliokuja na ilizi zao ni zamu yao kudondoka, sio wewe. Wewe una Yesu Bwana, wewe una Mungu ndani yako, neno la Kristo liko kwa wingi ndani yako, lazima ushinde. Ukikanyaga pale mapepo yanaondoka. Jamani, kuwa walokole nyinyi, yaani kuwa walokole ni kutembea kifua mbele. Wasiotujua tukivaa makoti hivi tukitembea, sasa kaka jamaa kamechoka, amechoka, njoo jaribu kunisukumiza roho. Sawa, njoo jaribu kunisukumiza roho, ninazo nguvu za kutosha, nimetoka chini. Sawa, nimetoka chini, kuna kifua kimetuna rohoni, hakuna chini litasimama mbele yangu, hapana ibilisi, hapana uchawi, hapana kinyago kitasimama mbele yangu, hapana. Usikiaga mara fulani panacho hawa wazee tuwaheshimu sana. Wanaweza tuwape na wewe. Bwana asifiwe. Kundi la tatu. Kundi la tatu wa baba. Nisomee wa baba. Kundi la tatu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 inaanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana Ndio.
Inasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo. Ndiyo.
Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Nimewaandikia ninyi wakina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Angalia sifa ya wakina baba, kujua. Yesu asifiwe. Kujua. Nimewaandikia ninyi wakina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nani aliyekuwa tangu mwanzo? Tumesoma Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana nimewaandikia ninyi wakina baba kwa sababu mmelijua neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Liko kundi la tatu kanisani. Hili ni kundi la watu wanaomjua Mungu wao, watu ambao wanalijua neno. Yesu asifiwe. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Ayubu sura 22 mstari wa 21.
Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Ndiyo. Ndiyo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Liko kundi kanisani, yaani Yohana anapowatambua hawa watu anawatambua kama wababa. Bwana asifiwe. Anaweza akawa ni kijana mdogo hajaoa bado, anaweza akawa ni binti hajaolewa bado, lakini kuna kiwango akifika, Biblia inasema huyu ni baba, analijua neno, amemjua Yesu, amemjua aliyekuwa tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Watu ambao wanamjua Mungu wao. Sawa. Hili ni kundi ambalo, nisomee kwenye kitabu cha Danieli sura 11 mstari wa 32. Hili kundi la wakina baba.
Daniel 11 mstari wa 30 32.
32.
Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu.
Ndiyo.
Kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema 32, Biblia inasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Ndio. Mstari wa 32. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini watu wamjuao Mungu wao
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Kanisani, hili ni kundi ambalo linafungua waliofungwa. Bwana asifiwe. Hili ni kundi ambalo likikutana na mtu ana pepo linatoa pepo. Likikutana na mtu anaumwa ana virusi vya ukimwi linaondosha virusi vya ukimwi. Likikutana na mtu ameolewa na kansa na kisukari linaondoa kisukari. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, alafu watatenda makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni zaidi ya washindi.
Hawana shida huko rohoni. Hawa ni watu wanaomthibitisha Mungu. Hawa ni watu wakitokea, watu hawa wakija, miujiza ya watu imekuja. Hawa watu wakifika, aliyekuwa amefungwa anafunguliwa, aliyekuwa amesetwa anaachwa huru. Siku ile Yesu akasimama, Luka Mtakatifu sura 4 kuanzia mstari wa 17, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma niwatangazie waliofungwa, kuwaacha huru waliosetwa. Bwana asifiwe. Kundi la tatu kanisani, Biblia inasema ni wababa. Anasema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Na Danieli anasema wao wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda makuu. Maana katikati ya madanganyo. Kumbuka tulipoanza kusoma pale, anasema atawapotosha watu katika lile agano. Maana katikati ya madanganyifu, katikati ya uongo, katikati ya dhambi, katikati ya maovu, watachipuka watu wanaomjua Yesu. Watachipuka watu kwenye Mungu wao. Watachipuka vijana kwenye kanisa la HHS wanaomjua Mungu wao, ambao wakienda Morogoro, Yesu amefika Morogoro. Wakienda Kigoma, Yesu yuko Kigoma. I say, wakiwa Mbeya, Yesu ametembelea Mbeya. Ukisikia ameanza kongamano la kusifu na kuabudu, ni zaidi ya kusifu na kuabudu. Kwa sababu wakati anaimba nyimbo, viwete wanatembea. Wakati anapiga kinanda, viziwi wanasikia. Wakati anasema kwa jina la Yesu, wafu wanafufuka. Wao wamjua Mungu wao watakuwa hodari, watatenda makuu. Bwana asifiwe. Watakuwa hodari, watakuwa hodari. Hautendi makuu kwa sababu unapenda kutenda makuu. Hautendi makuu kwa sababu unafunga na kuomba asubuhi mpaka jioni. Hautendi makuu kwa sababu unafunga siku zote, haulagi wala unywagi. Ukimjua Mungu wako. Bwana asifiwe. Those who knows their God, they shall do mighty. Those who know their God, ambao wanamjua Mungu wao. Vijana wa HHS wanaomjua Mungu wao. Vijana ambao wananisikiliza sasa wakimjua Mungu wao, hawa itakuwa suluhisho la Tanzania, majibu ya kanisa la Tanzania. Watawadharau kwa miili yao. Si unaona mlivyo? Akitokea na askofu wenu tu kabisa, haka ndo kababa kao. Kama ni kababa kao. Wanatokea mabinti wadogo. Sawa? Anatoka tu mtu kama Elisa hivi mdogo mdogo tu. Anafika tu sasa, kwa jina la Yesu uwe mzima. Sauti yenyewe hata kwenye maiki kwa hiyo inabidi waongeze pale. Kwa jina la Yesu. Unajua siku moja nilienda mahali fulani. Watu wana tabia ya kutupima kwa kutuona. Sawa. Siku moja nikapata neema ya kwenda mahali fulani. Nilipofika walitoka wanaongea Kilugha. Alinipeleka aje siku moja mahali fulani kwenye huduma. Akanipakia kwenye gari akanisindikiza nikupeleke. Akanifikisha. Sasa wanaongea Kilugha na siwaelewi. Sawa. Wanaongea Kilugha, wanaongea Kilugha, wanaongea Kilugha. Lakini kama vile mtu kuna kitu anasisitiza. Sawa. Baada ya muda fulani ikabidi alianza kuongea Kiswahili sasa, akaona kama wananitega. Hata anasema baba ndo amenituma nimlete huyu. Sawa. Huyu ndo mtumishi mwenyewe. Sawa. Mimi ndo nimeenda kufanya semina. Yule mama anasema na wewe baki. Huyu na wewe basi uwepo. Yule mama aliamini bwana. Sawa. Yesu asifiwe. Ilipofika saa nikaingia kwenye ibada, nikafanya semina. Baada ya kidogo nikasema tuombe kidogo. Roho Mtakatifu akaja kwenye ibada. Roho Mtakatifu akawa halisi pale. Sasa waliofungwa walipofunguliwa tunarudi jioni. Yule mama anasema, baba naomba unisamehe. Nikamuuliza kwa nini? Kwa kweli mimi jana nilijikwaa moyoni. Kwa nini mama? Nilikuwa sikuamini kabisa. Kwani unakumbuka jana tulikuwa tunaongea Kilugha pale? Nilikuwa namwambia yule mwenzako abaki. Wewe mimi nilikuwa sina imani na wewe baba. Mungu akubariki sana. Sasa kuanzia leo sema chochote unachotaka kula tunakupikia. Wewe ungesemaje tu? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nikamwambia nitakula mtakachokula. Nitakunywa mtakachokula.
Useme ndio nimesema tayari. Yesu asifiwe. Kuna namna tukienda mahala fulani watu wakitutazama kwa jinsi ya nchi. Paulo anasema nikiwepo kwenu ninaonekana kama ni mnyonge, ni kama ni dhaifu, lakini jumbe zangu zina nguvu. Paulo anasema nilipokuja kwenu injili yangu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa hekima za kibinadamu, bali kulikuwa kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isije ikajengwa katika hekima za kibinadamu. Sitamani kanisa la HHS lijengwe katika hekima za kibinadamu. Nataka lijengwe katika misingi ya kanisa la kwanza. Ishara na maajabu, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka, waliofungwa wanafunguliwa, waliosetwa wanacho. Kufika kwetu mara fulani ni kufikisha neema ya Bwana. Sisi ni extension ya uwepo wa Bwana. Yaani tukija mpaka Iwindi tumemleta Bwana Iwindi. Kwa hiyo tunakuja tu tumevaa makoti yetu makubwa kama vile tumechoka hivi, tumembeba Bwana. Hayuko kwenye makoti, yuko ndani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kundi la tatu na kufundisha ni kundi ambalo kazi yake sio kukaa na kunena rekaboshaka. Wakimaliza kunena wanatoka kifua mbele, wanaenda kumthibitisha Yesu. Wanaenda kwenye nyumba ya mama aliyefungwa, wanasema tumekuletea habari njema, Yesu Kristo anakuinua leo. Mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yesu Kristo anakuinua leo. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wako watu wamefungwa, wamekaa kanisani miaka mingi, hawajafunguliwa bado. Alafu wengine hawajui hata kama wamefungwa. Ijumaa iliyopita tulikuwa na mkesha. Kina nani tulikuwa wote pale kwenye mkesha? Yule pale, huyu hapa. Tulikuwa na Alfonso. Tulikuwa kwenye mkesha mara fulani. Ile Ijumaa tarehe 29. Tunafika tunafanya nafundisha, kuna watu wamefungwa, wapo kanisani, wameokoka, hawajui kama wamefungwa. Niliposema nimwombee huyu dada, akaja dada mwingine akasimama kama Asha, kama shemasi, ili mwenzake akidondoka hivi amsapoti. Ndicho alichokuja kufanya, hakukuja kuombea. Na mimi nikaanza na huyu, nikamruka, nikaja kwa shemasi. Nilipoweka mkono kwa shemasi, shemasi ana pepo. Shemasi alipofunguliwa amekuja kushuhudia baadaye, anasema ha, kumbe nilikuwa na roho umwe, hata mimi sikujua. Ni kawaida. Shemasi anashuhudia. Ikabidi nimuulize, nikahisi labda ni wa mwaka wa kwanza, tulikuwa chuoni pale. Anasema niko mwaka wa 4. Unaabudu wapi? Naabudu mahali fulani. Wako watu wanaabudu na mapepo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Aisee, ukija kusali kanisani nakochunga, hakikisho la kwanza ni msako kwanza, asiwemo jini ndani. Wewe nafanyaga maombi. Hamjaelewa vizuri. Wewe unakuja mgeni, lazima nikubandikie mkono. Ukishakuja kwenye uwepo wangu umejichanganya tayari. Wewe eti ni mgeni, mimi lazima nikuwekee mkono. Usipokuja kusali lakini Yesu amekufungua. Amen. Wanaomjua Mungu wao, Biblia inasema watatenda makuu kama vile Danieli. Angalia Danieli alivyotenda makuu. Yaani katika eneo lolote, si tu watatenda makuu kanisani. Ukiwa mfanyabiashara unakuwa mkuu katika biashara. Bwana asifiwe. Tunatafuta watu ambao watakuwa wafanyabiashara wakubwa kanisani kwetu. Wafanyabiashara wanaomiliki maduka ya jumla. Unafikiri sisi wote tutakuwa mitume kama mimi? Wengine ninyi ni wafanyabiashara ili mletage zaka za kueleweka. Unaelewa? Sio tu zaka, siku nyingine unakusanya hela zako sababu nimeona leo nilete nyama hapa. Yesu asifiwe. Nakula nakula na shiba na kubariki. Kwani Yakobo aliwabariki watu bila nyama? Yakobo, Esau, unamkumbuka Esau? Alimwambia nani? Isaka akamwambia Esau, nenda kalete nyama, nile nishibe, tengeneza vile nipendavyo. Umeelewa? Unasali kwa mchungaji Jonathan, ujue anavyopenda mchungaji Jonathan, anapenda kitimoto na ndizi. Umeelewa Elia? Penda kitimoto na ndizi. Unaenda pale unanunua kitimoto na ndizi na soda za baridi, unaleta pale. Namwambia mama mtengenezee baba kama vile apendavyo. Akiuliza mwambie Elia ndo ameleta, usije ukasema sijui. Mwambie Elia ndo ameleta ili anapokula anibariki. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unaenda kwenye Mungu wao wakienda kulima. Biblia inasema mwaka ule akapanda shamba lake yule Isaka akavuna mara 10. Mzee alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anapanda maharage, akapanda ndoo moja akavuna mara 10 yake. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wao wanaomjua Mungu wao. Hili ni kundi la tatu ambalo hao watu ni adimu sana kanisani. Hao watu sio wengi, hao watu ni wachache. Yaani kuna mahali tukifika watu wote wanarudi nyuma. Walikuwa wananena kwa lugha wote wanarudi nyuma. Mchungaji hayupo, mchungaji hayupo.